Ndo ananitazama kwa wakati huu, mimi naitwa Catherine Kahabi, ni mwandishi wa habari za uchunguzi nchini Tanzania, na namshukuru Mungu nimekuwa nikifanya kwa kushirikiana na serikali na jeshi la polisi kwa program tofauti tofauti na ambazo namshukuru Mungu zimesaidia serikali kwa nafasi yake na jeshi la polisi kwa nafasi yake kuinusuru taifa kulingana na kitu ambacho kinakuwa wakati huo tunakifanyia uchunguzi. Ili wimbi la ushoga na usagaji ama tuseme mapenzi ya jinsia moja, mwanzoni tulikuwa tunaona linachukuliwa mzaha, lakini kiukweli hali ni mbaya sana. Hali ni mbaya sana mashuleni, hali ni mbaya sana misikitini, hali ni mbaya sana makanisani, mitaani. Na kama unavyosema Mungu atatudai damu, kila mtu kwa kweli atasimama kwa nafasi yake, kwa zamu yake, kuulizwa kwamba umefanya nini kulisaidia taifa hili kuliko kukaa unalalamika. Nilikutana na Mheshimiwa Mwakyembe na Baba Askofu Dastan Maboya, tukakaa kujadili way forward ni nini na kila mtu kushare mawazo kwa kile ambacho alikuwa nacho kwa wakati huo. Tunamshukuru Mungu, Mheshimiwa Mwakyembe yeye amekuwa kiongozi wa muda mrefu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa serikali. Amekuwa waziri wa Katiba na Sheria, lakini pia waziri wa Habari, mbali na kwamba alishakuwa waziri wa uchukuzi, lakini ni ana nafasi kubwa, lakini pia ni mwalimu wa sheria na anafahamu mambo mengi sana. Kwa tulikaa na mimi katika pitapita zangu tukaona tufanyeje kufuatilia kwamba ushoga huu unaozungumzwa kwa wazungu ni huu ambao tunausikia kwenye ma-internet ama kuna ushoga aina nyingine ambao umeingia Tanzania kimya kimya. Na katika uchunguzi ambao tumeufanya, kiukweli tukabaini kuna ushoga mwingine unaletwa kwa staili tofauti na ule ambao tumezoea kwamba watu tu wanashawishiwa kwamba hebu anza mahusiano na huyu na huyu. Tukabaini kuna mzungu mmoja yuko hapa Tanzania, na mwanzoni tulidhani ana miezi 6, lakini tumekuja kubaini kwenye uchunguzi kwamba ana zaidi ya miaka 8 mpaka 10 if I'm not mistaken. Na yeye kazi yake kubwa ni anashawishi vijana, mabodaboda, bajaji, wahudumu wa mahoteli haya ya hadhi ya nyota 5, 3, 2 hapa Tanzania. Na wapo watu ambao walilalamika na inasemekana kwamba ana tuhuma za kushawishi vijana na kisha anawadanganyia dola 100, dola 50, anawapa vinywaji vinakuwa wakilewa, anawavunja sehemu za siri, wanakuwa hawawezi tena kuwa wanaume. Lakini pia kuna mtandao huo huo ambao unatokana na huyo mzungu, unagawiwa spray, zinagawiwa dawa za meno ambazo hizo spray zina nembo ya ushoga. Leo tulikuwa tuna semina pale, tulikuwa tumealikwa Kebby's Hotel, tumeweza kuzionyesha kwa evidence, tumeonyesha na kila kitu.
Tutaifanya hiyo Jumamosi, Jumapili ya Jumatatu.
Tutaifanya tarehe 27, ya 27 watu wataona. Kwa hiyo hizo spray tukazikabidhi kwenye ofisi ya mkuu wa upelelezi mkoa wa kipolisi Kinondoni, RCO Makuri, Afande Makuri, na wakapeleka kwa mkemia mkuu kupimwa, na kama imebainika kwamba zinaongeza hormones nyingi, yani mwanaume anapozitumia zinamfanya anakuwa na hormones nyingi za kiume, za kike mwilini, kwa hali inayomfanya atatamani kuwa na wanaume wenzake. Lakini katika uchunguzi ambao tumeufanya tukabaini baadhi ya kumbi za starehe, clubs hapa Dar es Salaam, ikiwemo Magomeni, Kinondoni, Sinza, Masaki. Ikifika usiku wa manane, kwa maana ya saa 7, saa 8, saa 9, kunakuwa kuna party zinafanyika za siri. Unakuta ni sherehe za mashoga, wanaume watupu wanacheza wakiwa wamevaa mavazi ambayo sio mazuri. Lakini pia kuna party nyingine zinafanyika ni wanawake watupu wasagaji, wanavishana pete, wanalishana keki, wanafanya vitu ambavyo visivyostahili. Lakini pia katika kamera zetu za siri zikanasa baadhi ya makumbi. Sasa ngoma zinapigwa tena na watu wanavalia mpaka jezi za Yanga, ambapo bila hivyo sasa ungesema hapa sio Tanzania. Ni ile mechi ya Simba na ya Yanga na TP Mazembe, ambapo Yanga ikaibuka mshindi kwa bao 3 dhidi ya TP Mazembe. Sasa usiku wake kuna sherehe ilifanyika hapa Dar es Salaam, wakawa wamevalia jezi za Yanga na wapo wanawake wakiwa utupu wa mnyama, wanachezeshwa uchi, wanafanya vitu vichafu, yani ile ngono ya hadharani, lakini ni kwa siri. Lakini zipo video tunazo zinaonesha shule za boarding hizi ambazo serikali imepiga marufuku, kwa maana ya darasa chekechea mpaka la 5, watoto wanafanya mapenzi ya jinsia moja, wanafunzi kabisa. Sasa hivi vitu ukiangalia, yani vimekuwa kama ni hali ya kawaida, na mtaani wanajitokeza kabisa mashoga, wanapita mabarabarani, zipo saluni kabisa za mashoga, watu wanafungweni wanabaki, yani vitu vinafanyika. Sasa unaona kabisa hii hali ni mbaya, tukisubiri kwamba Kila kitu ifanye serikali, hapana. Na tunaamini huu ni wakati wa kanisa la Mungu kusimama kuisaidia serikali. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshatoa oda kwamba jamani, tuzingatie maadili yetu ya Kitanzania, sio kila kitu cha kuiga. Hivi vitu vya kujificha kwenye haki za binadamu vinapelekea hali mbaya. Kwa maana sisi jukumu letu kusimamia pale pale kwenye agizo ama kauli aliyoitoa Mheshimiwa Rais Samia na kuweza kumuunga mkono kwa vitendo kama hivi ambavyo tumefanya. Na juzi ama wiki moja iliyopita tulikuwa na kikao kizito pale Serena Hotel. Alikuwepo Sheikh Ponda na baadhi ya viongozi wa Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA, lakini pia tulikuwa na maaskofu tofauti tofauti wa wawakilishi wa Katoliki, wa Sabato, KKKT, Anglican Churches, lakini pia tulikuwa na mtume hapa, tulikuwa na wewe Mtume Fernandes ukiwakilisha makanisa yote ya Agape, lakini pia tulikuwa na katibu mkuu wa makanisa ya Efata akimwakilisha Askofu Mwingila, lakini pia tulikuwa na kina Mtume Mwamposa wakiwakilisha kina Suguye, wakiwakilisha kanisa la WRM.
BAKWATA, Wakatoliki, Waluteri, Wasabato. Nasuguye.
Picha zipo, nadhani studio wangezionyesha pale ili watazamaji, kina Kuhani Musa.
Yeah. What? Yeah.
Walikuwepo viongozi wengi, na mimi Catherine kama mwandishi wa habari za uchunguzi, lakini pia na mtumishi wa Mungu, sababu pia nimeokoka na mpenda Yesu, lakini pia tulikuwa na Mheshimiwa Harrison Mwakyembe pale. Tulifanya kikao cha masaa matatu manne, tukapata na lunch, na mwisho wa siku ile ndio ilikuwa ni kamati na kufanya maridhiano kwamba siku ya tarehe 27 itakuwa ni siku ya Jumatatu mwezi huu Machi 2023 pale katika ukumbi wa Diamond Jubilee Hall. Tutakuwa pale maaskofu wote nchini, wachungaji wa madhehebu tofauti tofauti na wadau tofauti tofauti wa imani, tukutane pale ili kwa pamoja tuweze kuibuka na kauli moja kuisaidia serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hatujatumwa, sio kama serikali iko nyuma yetu. Sisi tumeamua kusimama kwa zamu yetu, kwa nafasi yetu, tuisaidie, lakini pia kuonesha msimamo yetu kwa upande wa Uislamu, kwa upande wa Kristo, kwamba sisi tunakataa ushoga na usagaji nchini Tanzania na tuungi mkono kabisa, na tunasema kwamba ni adui wa taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Asante sana, Catherine.